Kama bado hujamiliki miko ya silicone, basi hakikisha baada ya hii video unaenda kumiliki seti yako moja. Welcome back to my channel. Kama ni mara ya kwanza unakutana na mimi, kwa majina naitwa Joyce au waweza kuniita Jojo. Leo nakuja na reviews ya miko. So I know guys, masuala yote ya jikoni kuna baadhi ya vyombo ambavyo tunakuwa navyo. Nisiongee sana. I'm bringing to you this review. Kama hujui, hii ni moja ya bidhaa ambayo kwa sasa hivi inakulazimu iweze kuwa jikoni kwako ili iwe ni kitu yani cha kisasa. Kwanza ni miko ya kisasa ambayo ni ya silicone, material ni silicone. Kwa hiyo ukipikia kwenye mafuta, kwenye moto, ukipikia sufuria yoyote haiungui. Yaani hii miko ni lazima, yani kila jiko, kama wewe ni mwanamke au mwanaume wa kisasa lazima uwe nayo. Na miko yenyewe ni hii hapa. Hii ndo miko yenyewe ya silicone. Na inakuwa ni miko mingi mingi tu. Mimi hapa baadhi ni nimeenda kuitumia. Umeona eh? Ina hii hapa ya kupaka, ina hii ya kuchota, ina hii hapa, ina hii, ina hii, na kuna mingine ambapo nafikiri nilikuwa nimetoka kuipikia usiku huu. Kwa hiyo kwa nini nakwambia umiliki hii miko ya silicone au ni faida zake? Unajua hii miko unaweza kupikia kwenye sufuria za kisasa, ukapikia kwenye sufuria bila kuungua. Vile vile hii miko inatumika kwenda kusave mezani. Yaani unaweza ukapikia ukamaliza, ukatenga chakula chako mezani, ukatumia kupakulia pia. Haina shida yoyote. Na material yake kama unaweza kuiona, material yake ni silicone, yani ni silicone kwa hata ukipikia kwenye mafuta ya moto, kwa sababu inakuwa na kiwango cha joto na kiwango cha ubaridi. Kwa hiyo haijalishi unachotea vitu kwenye barafu, that's the first thing. Haijalishi kama unapikia kwenye moto, that's the second thing. Kikubwa ni kwamba miko hii ni mizuri jamani. Miko ni mizuri sana sana sana. Yani I recommend this utensil in any household. Na kwa Tanzania inauzwa shilingi 19,000 mpaka 25,000 kwa Tanzania. Kwa Kenya sijui ni gharama kiasi gani, kwa sababu mimi nimenunulia Tanzania hii. Hili ni boksi, boksi lake ni hili hapa. Ni hili. Na hii miko pia wakati wa kupikia, kama unatumia sufuria za non-stick au sufuria zozote zile, yani hii miko inakuwa haikwaruzi chini kwenye sufuria pale, hapana. Yani inakuwa na very soft surface unavyokuwa unakoroga chini kabisa, yani inakuwa haikwangui. Kwa hiyo inakuwa tu soft na smooth. Lakini hii miko kama umepika ubwabwa, ubwabwa ukaungua, jua kwamba hii mwiko haitokuangua ukoko, haitokuangua ukoko. Lakini hii miko jamani ni mizuri vile. Hizi silicone utensils au hii miko ya silicone ni BPA free na imethibitishwa na mamlaka za kimataifa kwamba it's safe for cooking na it's safe for serving. Pia hizi silicone hizi hapa ni rahisi sana kwenye kupikia na inashikika kiurahisi, yani haina mambo mengi kama tunaiona hapa, yani haina mambo mengi, inashikika, yani very simple, very simple, ni kushika tu na kupika. Hizi silicone ni kwanza, zikiwa mpya hazina harufu, na baada ya kutumia hazina harufu. Yani zingine zinakuwa na harufu ya plastiki plastiki, au inakuwa na kiharufu fulani hivi kibaya cha kukera, au inakuwa na kiharufu kizuri, lakini hizi silicone utensil hazina harufu ukiwa unaipikia. Sawa, sijajua kwa rangi zingine, maana zina rangi kama sita hivi. Kuna pinki, Kuna yellow, light blue, kuna hii hapa kijivu na rangi zingine kama tatu hivi au mbili. Hii hapa mimi kwangu huwa yani, kwa mfano nikipika mchuzi au nikipika kitu chochote chenye mafuta haiachi mafuta. Yani unaona huu mwiko huu nimeshaupikia mafuta, nimeshaukaangia, lakini haiachi ile alama ya michuzi, labda rangi nyekundu au rangi ya njano kwenye miko, haiachi kabisa kabisa kabisa. So kama bado haujamiliki hii set, nakwambia kabisa ni wakati mzuri wa wewe kuweza kumiliki. Ni mizuri, yani ni mizuri, alafu unakuwa wa kisasa, alafu yani ni 2 in 1, unapikia jikoni, unasevia dining. So guys, kama bado hujanunua hii miko, na kushauri fanya uamuzi ambao ni sahihi na hutajutia.